Mwaka huu unaoanza ligi ya 26-27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile lazima Simba tuwe bingwa.
Hiyo uliyoisikia ni sauti ya kocha Julio Kihwelo ambaye amefungashiwa virago na Mashujaa, lakini amekata kuwa hajafukuzwa. Hii ni moja ya mjadala ambao unaendelea mitandaoni baada ya kauli alizozitoa siku ya jana, lakini moja alichokisema kwa lazima lazima Simba awe bingwa katika msimu wa 26-27. Ameongeza mengi ambayo ameyazungumza Juma Kiwelu, Julio Kihwelo, tutayapitia kwa kina kauli zake alizozungumza, wengi wakisema kuwa kuna upangaji wa matokeo ndani yake, lakini kauli zake ni za uchochezi. Je, unakubaliana na alichokizungumza Julio kocha wa zamani wa Mashujaa ambaye alienda kuinusuru Mashujaa isiweze kushuka daraja, lakini anasema makubaliano hayakufika vizuri, hivyo Julio kwa sasa yupo na amesema yeye ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa hiyo wana Simba popote pale walipo wasije kumsahau kwamba Julio naye ni mwenzao. Utamsikiliza vizuri kwa upana. Kuna kingine alichokiongeza ambacho hichi ndio kikubwa zaidi kimeweza kutoa kama ni shutuma fulani za upangaji wa matokeo. Ni naye Bakari Kasim, ndugu yangu, kwema lakini mzima, hujachangamka ndugu yangu.
Kwema kabisa, wa afya.
Nitaka sasa nikupe taarifa njema. Hivi usiku unafanya nini kuanzia saa 2 ukitoka kazini? Huwa unafanya nini zaidi?
Zaidi sipo specific kwa hapo.
Sasa kama upo specific, nataka nikupe deal au nikupe kitu cha kufanya usiku. Unajua kuanzia saa 2 mpaka saa 4 kamili ni muda mzuri tu umetulia. Ule muda unaweza kutumia kucheza pool table. Na pool table bora ambayo inazingatia viwango vya mteja ambavyo anavihitaji kwa ajili ya kucheza kete zako na nini, mambo yao vizuri, zinatoka Tannice. Na mtu kama hapafahamu vizuri, Tannice wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ukihitaji pool table huo muda wa usiku, waone Tannice ambao wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa urahisi zaidi, namba zao zinapitishwa hapo chini. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unahitaji pool table au mtaa unaokaa, mwambie mwenzako mwenye kibanda achukue pool table bora na za kisasa zinapatikana Tannice, ambao Tannice ndio wana hizo pool table, namba zao zinapitishwa hapo chini. Kwa hiyo mwambie ndugu yako, mwambie ndugu yake kwamba usiku saizi hatuna mpira. Kwa hiyo kama hatuna mpira, cha kufanya kikubwa zaidi ni kucheza pool table. Ndio ilikuwa taarifa njema ambayo nataka nikupe, unaweza kushare na wengine huko nyumbani.
Nimeipokea hii kwa mikono miwili.
Asante sana kama umeipokea. Taarifa njema, kwanza tumsikilize kocha tena Julio Kihwelo ambaye ni kocha wa zamani wa Mashujaa aliyefungashiwa virago. Tutakaporejea tutaanza kujadili kauli zake, tukianza na ya kwanza ambayo ulianza kumsikiliza. Baadaye tutakaporejea tutaanza kupitia kauli moja baada ya nyingine na Bakari Kasim. Huyu hapa Julio Kihwelo.
Wewe pale nyumbani kwangu kaame uondoke, nikamwambia nitarudi Kigogo, si ndio kwetu? Wakati huo mimi nakaa naye Magomeni. Mimi nilichofanya, amepigwa ndefu, nikamlalia mtu, kipa kashadaka, nikakwatua kavukavu, mwamba kafunika. Tunapata penati, Simba wanasawazisha, ndo wanaenda kucheza kombe la washindi barani Afrika. Ile lila Shomari anavunjika mguu Mwanza. Watu wengine hawajui, lakini wanasema tu mtu anaweza kukutukana Julio bila sababu yoyote. Unaacha. Lakini kama haitoshi, nishafukuzwa kazi bora. Simba ametoka Brazil hivyo hivyo. Tumecheza pale uwanja wa Taifa kombe la ilikuwa nafikiri la CCM mara kwanza kabisa. Kombe kubwa kama hivi. Baba mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili bila bila. Extra time ya 15 za mwanzo bila. Za pili bila bila. Kocha Silva anatukana nje, watu wamejaa, Simba wote kimya. Mimi nikaona hao wote ni wanyime furaha kwa sababu ya bora. Bora kitu gani? Bora kampuni, timu ya kampuni ya viatu wakati ule kulikuwa na bora, kulikuwa na ugawaji, kulikuwa na Red Star, watu wengine hawajui. Ukapigwa mpira mrefu, Abdalla mwenye mkuu anakwenda kanipiga kanzu, mimi alivyonipiga kanzu mimi nikampa hii makusudi, pa kaanguka refa penalti. Wanapiga penalti, goli moja wanachukua kikombe, mimi nafukuzwa kazi kiwanjani pale pale.
Na huyo ni kocha wa zamani Julio Kihwelo ambaye kwa sasa amekuwa mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii, na moja ya kauli ambayo amezungumza, kwa lolote vile chochote kifanyike, lazima Simba awe bingwa. Tuanze na hii kauli. Mtu mkubwa anapotoka hadharani ukisema Julio naye ana wafuasi wengi ambao wanamsikiliza, na wengi wamesema kwa sasa naye ni kama influencer, anapoanzisha jambo lake limekuwa na ukubwa, tumeona akifanya hivyo. Leo anaposimama akatoa kauli kama hiyo, ni mtu mwenye nyadhifa kubwa ya mpira, amewahi kuchezea klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, ameweza kuikochi timu ya taifa ya Tanzania kwa muda akiwa kama kocha msaidizi, lakini na benchi lake zima. Anaposimama akatoa kwamba yeye rasmi akajirasimisha ni mwana Simba, hilo halina shida, lakini kitu kwamba lolote litabidi lifanyike ili mradi Simba awe bingwa.
Hawezi kukubali Yanga kuwa bingwa mara 6 mfululizo. Hii kauli kwa mtu wa soka na ametolewa na mtu mkubwa Bakari Kasim.
Nimeguna kwa sababu nimeisikia kauli ya mzee wangu Jamhuri Kiwelo Julio Alberto Pereira Tarantini. Ya majina yake haya.
Jina anasema alipewa na kocha wa Brazil.
Yeah. Yani inategemea unamtazama Julio kwa kofia ipi, kwa sababu Julio pale alipo ana kofia mbili.
Ndio.
Cha kwanza ni shabiki wa Simba, sijui kama ni mwanachama, ila najua ni shabiki.
Ndio. Rasmi amekiri kwamba yeye ni mwanachama.
Ya, ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Cha pili, Julio ni kocha ambaye amekuwa amefundisha timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara. Sasa nadhani kauli aliyoitoa Julio, nafikiri uhalisia ni huo kwamba ametoa ile kauli akiwa kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Sasa hivi Julio yupo huru, hakuna kikosi cha timu yote ambacho anakinoa.
Ndio.
Ameongea kama shabiki wa Simba ambaye anaamini Simba inatakiwa kufanya vizuri ili waweze kubeba ubingwa. Na hii sio mara ya kwanza tunamsikia Julio akiwa anaongea. Kwenye interview kadhaa alizofanya huko nyuma amekuwa akisema kwamba kwa namna gani amekuwa akijitolea kwa ajili ya Simba, namna gani amekuwa akiipigania na kuilinda nembo ya Simba. Nafikiri watu wanamhukumu Julio kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akipata nafasi ya kufundisha vilabu kadhaa. Lakini kwa ambao tunamjua Julio toka ameanza kucheza soka lake mpaka leo alipofikia, Julio alishajitanabaisha hadharani kwamba yeye ni shabiki wa Simba na mara zote amekuwa akiitakia mema Simba.
Baada ya kauli ambayo amesema aliwahi kusababisha hapa, amemaliza kwamba aliwahi kusababisha mkwaju wa penalti na timu baadaye akafukuzwa kama alikuwa kama mchezaji, akasema kwanza timu yenyewe ni ya vinywaji, kwa hiyo aliamua kuwafanyia hivyo, lakini akasema Simba lazima aipe matokeo. Tutamwaminije pale atakapokuwa kocha wa timu nyingine kwamba huyu kama aliwahi kuuza mechi yeye binafsi, je, kama ni kocha hawezi kuuza mechi yake dhidi ya timu labda kwa mfano kama alivyokuwa Mashujaa, hawezi kuuza mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba. Hatuwezi kuwa na mashaka mfano kocha wa aina hiyo ambayo amesimama amezungumza kauli hiyo, leo hii unataka kumwajiri, anapotoa kauli hii haimpunguzii credibility kama kocha katika kazi yake. Richa achana hizo kofia alizozivaa, haijalishi ni kofia ya shabiki, lakini yule by professional yeye ni kocha. Kwa vyovyote vile ataomba kazi au atakapoishi lazima auishi mpira. Hii kauli aliyoitoa Julio ya kuwa aliwahi kuuza mechi na watu wanataka kumwajiri, hii kauli imekaaje?
Kama hii kauli aliyotoa Julio ingetoka kwenye nchi ambazo zina maendeleo makubwa sana ya kisoka na kwenye usimamizi mzuri wa historia ya klabu na historia ya mamlaka za ligi na ufuatiliaji mkubwa, hii kauli ingemtia matatani.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, kwa sababu amekiri kwamba ameshawahi kuuza mechi, match fixing kwenye mchezo kati ya Simba dhidi ya Bora FC.
Ndio.
Na kitu ambacho nadhani Julio ametake advantage ni udhaifu uliopo kwenye mamlaka za soka za Tanzania. Nitakwambia udhaifu kwa nini.
Ndio.
Leo hii ukiitaka historia ya mpira wa miguu wa Tanzania hauwezi kuipata. Kwa bahati nzuri, Azam TV ambaye ni broadcaster rasmi wa NBC Premier League ndo ameamua kuingia deep kuitafuta historia ya mpira wetu ili Watanzania waweze kujua mpira wao ulipotoka na jinsi timu zilivyokuwa zamani na maendeleo yao. Kitu ambacho nadhani tulipoteza kama taifa ni wakati ambao tunahama kutoka kwenye FAT, manake Football Association of Tanzania, ambao ilikuwa inaongozwa na mzee wangu Muhidini Ndoranga, mzee wangu Isa Ali Chambuso, ambao walikuwa ni wenye viti wa FAT wakati huo.
Ndio.
Disemba 2004 ambapo tulihama sasa kutoka kwenye FAT kuwa TFF, Tanzania Football Federation, ambapo mzee wangu Tenga anaingia madarakani kwa mara ya kwanza, ambapo anaongoza kuanzia 2004 mpaka 2013, ambaye makamu wa rais wa TFF anakuwa mzee wangu mwingine Asumani Nyalaza au Nyamlaza, somebody hivyo ya, ambapo tunakuwa tumepata rais na makamu wake, ambapo hapo kumbuka tumeshift kutoka kwenye wenye viti ambao ilikuwa chini ya FAT.
Football Federation, ndio. Nyamlaza, yes. Ndio.
Baada ya pale ni kama TFF hakuenda tena na kile ambacho walikuwa wanakifanya FAT, wakaja na mpango kazi wao mwingine, wakaja na muundo wao mwingine. Ni kama walikiacha kilichofanyika na FAT, wakaja wao, bwana sisi ni TFF tunajipambanua kivyetu.
Ndio.
Pale ndo tulipopoteza record na data nyingi sana ambazo zilikuwa zimekusanywa. Ndio maana leo ukirudi kwenye makabrasha, ukisema uitafute kwa ujumla historia ya ligi yetu, hauwezi kuipata kirahisi. Sana sana tumekuwa tukiwatumia wazee ili kuipata historia. Kwa bahati nzuri nishawahi kufanya interview na mzee wangu Sande Manara Computer.
Mm.
Temeke kule, akawa ananiambia historia ya ligi yetu na jinsi ilivyo na namna ambavyo kama taifa tumepoteza katika kuilinda historia.
Mm.
Lakini kama tungekuwa na mpango thabiti, tumeilinda historia yetu, mechi husika, tuna vile viambata vyote, tushapata evidence tosha kabisa ya kumfanya Mwalimu Jamhuri Kihwelo Julio akamatwe na ashtakiwe kwa kosa la match fixing ambayo ingepelekea aidha kupigwa ban kwamba asihusike kwenye mpira kwa kipindi fulani au kutojihusisha mazima.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa kuwa hatuna hivyo vidhibiti, hatuna historia yetu wenyewe ya mpira wetu wa miguu, tunaishi kwa ajili ya leo na kesho.
Mm.
Ndio maana Julio ameteka advantage ya kuongea tukio ambalo kama lingetoka kwenye nchi ambazo zimeendelea lingemweka kwenye wakati mbaya sana.
Mm. Mm.
Sasa nikija kwenye swali lako kwamba alichokisema Julio, inawezekana vilabu vikaogopa kumpa kazi.
Mm. Ndio. Mm.
Vilabu hivi hivi vilikuwa vinamwajiri kocha Julio huku akijua ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, kwa sababu anajua kwamba licha ya kuzipenda timu kuna engo ya professionalism lazima uoneshe.
Mm. Mm.
Leo hii namzungumzia Fred Felix Minziro, kata raia majeshi, kocha wa Fountain Gate ambaye ameinusuru isishuke daraja.
Mm. Majeshi. Mm.
Kila mtu anajua kwamba Minziro ni shabiki wa Young Africans na mwenyewe ashasema kwamba anaipenda Yanga kuliko chochote.
Mm. Mm.
Yanga anafungua goli 6, Minziro analia dondosha machozi uwanja wa Taifa pale, uwanja wa Shamba la Bibi.
Mm.
Kwa hiyo ni ya Uhuru.
Mm. Uhuru hiyo.
Kwa hiyo kwamba mapenzi yako dhidi ya timu fulani yasikufanye ushindwe kuact professional kwenye kazi ambayo wamekuajiri.
Mm. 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 Unaifanya. Mm.
Leo hii tunaona hata Ulaya makocha msa wanasema kwamba mimi ni shabiki wa timu fulani, lakini bado anapewa timu fulani nyingine ainoe.
Mm.
Kwa hiyo kwa kocha Julio nadhani kitu ambacho anapaswa yeye kama yeye kukirekebisha ili aweze asije akakosea na akaukosea mpira wetu wenyewe wa NBC Premier League ni kwamba afikiri kabla ya kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Sometimes yeye kama mtu wa mpira, mdau wa soka, amekuwa kocha na mchezaji kwa wakati mmoja. Kuna kauli anazitoa ni kama zimekuwa tata kwenye ligi yetu.
Mm.
Kila mtu anajua Julio anaipenda Simba, mwanachama wa Simba na anaitakia mema Simba.
Mm. Mm.
Lakini lazima uangalie maneno nayotoa, natoa kwa ajili ya nini? Natoa kwa ajili gani?
Mm.
Ili watu waitunze heshima ambayo wamekuwa wakimpa.
Huyo ni mtaalam anapatikana Data Sports, Bakari Kasim ameieleza vizuri kuwa Tanzania tunakosa baadhi ya vitu ambavyo wakati shirikisho linabadilishana kuna vitu ambavyo waliviacha huku nyuma ambavyo vinaendelea kututesa. Lakini moja ya kauli ambayo kiuhalisia leo hii umetoka hadharani ukasema uliwahi kuuza mechi, sisi tunakuaminije? Haijalishi wewe ni shabiki, haijalishi ni professional. Unajua kuna vitu ukiviweka kwenye uhalisia, Bakari Kasim mwenyewe unaogopa kwamba wewe ushawahi kuuza mechi. Hata kama unafanya kazi kwa uweledi, hatuna imani yetu inakuwa ndogo kuwa utakapokwenda kucheza na Simba utafanya nini.
Yeah.
Leo kumekuwa na kesi ambazo tunazisikia kwamba Azam wanapoenda kucheza na timu fulani, niliwahi kumsikia Rejendala akizungumza haya maneno, niliwahi kumsikia Rejendali na hao anafanya uchambuzi sana kwenye redio mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Azam amecheza Simba na Yanga, Amri Kiemba kumradhi, Rejendali huyo, niliwahi kumsikia akisema kuwa maandalizi wanapokwenda kucheza na Simba kipindi kwa Azam ni tofauti na maandalizi wanayofanya wanapokwenda kucheza na Young Africans.
Yeah. Na Yanga.
Leo hii niliwahi kushuhudia nafikiri ni kiongozi wa Pamba Jiji na nafikiri ni mwanachama wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Inapofika swala la Yanga, yeye huwa anajitoa pembeni, anaiacha timu kwa watu wengine. Kwa tayari unaona ndani ya timu kuna mtu ana mapenzi na timu fulani. Leo sisi tunakuaminije na kukupa kazi? Hayo ilikuwa ni kwa uchache alichokizungumza Julio, lakini kuna point ambayo licha ya yale aliyozungumza mengi, lakini kuna hili alilozungumza la nguvu moja ambayo imekuwa ni dhana ya Simba. Imeonekana ni nje tu, lakini inapokuja swala la ndani, leo hii Simba ambayo tunaizungumza, kabla ya dirisha dogo Simba ilikuwa kwenye mvutano. Wanachama kuna wanaompiga upande wa tajiri, kuna wanaovutia upande wa wanachama. Kuna upande wanasema mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yupo sahihi, lakini kuna wengine wanasema Mo yuko sahihi. Hili huwa limekaaje upande wa Simba? Kunakuwa na mvutano ambao Julio nacho aliweza kukieleza vizuri, japokuwa hatujaweka kwa mapana, lakini aliweza kukielezea nacho kipo ndani ya Simba. Kumekuwa na mgawanyiko wa madaraka, kila mtu ana sauti ambayo akisema Young Africans wanaendelea kuwashinda eneo la uongozi, wameimarika kwamba sauti ya mtu mmoja inatosha kufanya maamuzi.
Yeah, unajua Bwana Hassan, kwenye maisha kuna kupuliza ili wake na kuna kupuliza ili izime. Kwa nini kuna kupuliza ili wake na kuna kupuliza ili izime?
Hem, rudia hapo. Ndio.
Kwa nini nimekwambia hivi? Hakuna mtu ambaye hajui kwamba ndani ya management ya Simba kwamba kuna mtafaruku, kwamba kila mtu kachagua upande wake.
Ndio.
Lakini wadau mbalimbali wa soka na hata waandishi wa habari wenyewe wanapoliongelea sakata la Simba kwenye uongozi ni kama wanapuliza ili wake. Yaani wanapuliza kwamba ni kama Kuna watu wananufaika na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, kitu ambacho hakipaswi watu kuendelea kukifurahia. Simba imekuwa ikisema kwamba inahitaji kufanya mabadiliko kwenye safu za uongozi, hasa kwenye mchakato wa kuiendesha klabu iwe kisasa zaidi, ambapo Simba alianza, mpinzani wake Yanga akaja, lakini Yanga ni kama yupo step mbili mbele kuliko Simba. Na hata ukimsikiliza mwekezaji wa Simba ambaye ni rais wa heshima, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, ambaye hivi sasa hilo jukumu amepeleka kwa Crescentius Magori, Mohamed Dewji Mo, amekuwa akilia sana kwamba kuna watu wanakwamisha mchakato. Utakumbuka shauri ambayo ilienda paka kwa BMT, ambayo Baraza la Michezo Tanzania, ambao wenyewe wakasema kwamba Simba wanapaswa kuja upya na proposal yao, zeni wao watafanya kinachotakiwa kufanyika ili Simba ingie kwenye mabadiliko rasmi.
Mabadiliko rasmi ndio.
Ya, ambapo hilo Simba kuna mwanachama, yani kwamba mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba ambaye ni mzee Murtaza Mangungu, ambaye huyu kwenye hisa ni 51% zidi 49 za mwekezaji.
51 40 za mwekezaji ndio.
Lakini huyu mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akiingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi anakuwa kama mjumbe tu. Maana yake nini? Mwenyekiti wa mtu ambaye ana asilimia kubwa za hisa akiingia kwenye kikao cha uendeshaji wa timu anakuwa hana meno. Kwa sababu ya nini? Katiba ya Simba. Ndio maana ukisikiliza mashabiki wa Simba wanaamini kwamba timu inapaswa kubadilika ili waingie kwenye mfumo mpya wa kisasa wa uendeshaji wa timu ili wanachama wenye hisa nyingi waweze kuwa na sauti kama wanavyoona kwa mtani wao. Lakini Mo pia amekuwa akitoka hadharani hapo hapo akisema kwamba kuna watu wanamfelisha. Kuna kipindi tulishuhudia CPA Isa Masudi kakaangu huyo ambaye alitoka hadharani na kuanza kumponda Mohamed Dewji Mo, ambaye huyu pia amechaguliwa kupitia nani? Mohamed. Kuona kwamba Simba ilikuwa inapitia hiyo misunderstanding ndani kwa ndani. Sasa wanasema kwamba vita ya panzi ni furaha ya kunguru.
Ya kunguru.
Wakati ambao Simba wanamtafuta kwamba mchawi nani kwenye timu yetu, nani anakosea, msaliti ni nani, wanaonyeshana vidole. Ndio wakati wa mpinzani wao wa karibu Young Africans akawa anafaidika nao, kwa maana yeye akafanya hatua za maendeleo. Kwa hiyo leo ukizungumza Simba, nadhani Simba kama Simba, wamzungumza kina Asha Baraka, wajumbe au Isa Masudi mwenyewe ambaye baadaye alirudi, karudishwa Barbara Gonzalez, CEO wa Simba Antizubi, tuzungumza wakina Dr.
Anti Zubeda.
Chegeni, wakina Hamza Johari ambao baadaye waliamua kuachana kwenye kukaa kwenye watendaji wa Simba. Nadhani Simba kama Simba inapaswa kukaa wenyewe kwa pamoja, zeni waishi kwa vitendo, sio kwa maneno, slogan ya nguvu moja. Tofauti na hapo, wataendelea kila mwaka kujenga timu, kusajili, kumlaumu Murtaza Mangungu, kumlaumu Mohamed Dewji Mo, kuwalaumu na baadhi ya staff wa Simba. Kama ndani hakuna umoja, timu haiwezi kuwa na umoja. Siku zote kwamba management ikiwa na utulivu, hata wachezaji ambao chini wanacheza, ambao wapo chini ya management wataonesha utulivu. Kitu ambacho ninamnukuu aliwahi kuongea Chefondo Maloni, alisema miongoni mwa matatizo ambayo yapo Simba ni uongozi kutokuwa na umoja, kwamba kila mtu ana mtu wake. Yaani watu ambao wote kwamba mna vision moja, mna mission moja, mnapaswa kuongea lugha moja, kwamba kama tunaenda kushoto, wote twende kushoto.
Ndio. Twende huko huko.
Kama tunaenda kulia, wote twende kulia.
Sote huko.
Leo hii Mohamed Dewji Mo tunasikia kwamba Mo ana watu wake, hata kwa mashabiki wamegawanyika. Kuna ambao ni timu Mo, unakuta wengine ni timu Jayrutty, wengine ni timu wengine. Kwa unakuta kwamba timu ishapoteza umoja kwenye uongozi, inakuwaje na umoja kiwanjani? Kwa mnajikuta kila mwaka mnarudi pale pale. Kama mnashindwa kulisolve tatizo ambalo linawasumbua takriban miaka 5, hamwezi kuachieve, hamwezi kufanikiwa. Lazima muangalie mwenzenu Young Africans anafanya nini, Azam FC wanafanya nini. Unagundua kwamba ni watu ambao wamekubali kipindi cha maumivu wanakuwa pamoja, hawamlaumu nani.
Ndio.
Kipindi cha furaha bado wanaendelea kuonesha umoja wao. Hivi ndio ambavyo mna perform kama team. Maana neno lenyewe team ni watu ambao kwamba wana perform pamoja majukumu yao. Kwa hiyo kama Simba, kitu cha kwanza ambacho wanapaswa kukifanya kabla ya kuongeza quality ndani ya uwanja, kabla ya kufanya maboresho kwenye technical bench, wenyewe kama wenyewe safu za uongozi lazima wajiangalie, tunawajibika vipi, Simba inaendeshwa vipi, nani ambaye aperform vizuri kwenye kazi yake. Kwa lazima wawe na umoja, wauweke unafiki pembeni ili waweze kufikia malengo. Tofauti na hapo, tutarudi hapa kila msimu ukianza kwamba tunajenga timu, huu ni msimu wetu, wakati wenzao wanazidi kutoa vikombe na kuacha mbali.
Huyo ni Bakari Kasim amelielezea vizuri kwa kina swala ambalo niliweza kumuuliza. Kuna msemo wa Kiswahili unasema fahari wawili hawezi kukaa zizi moja, na mzungumzo hawezi kuwa na viongozi wenye nguvu moja upande wa wanachama na upande wa wadhamini wa klabu ya Simba.
Zizi moja.
Hapo namzungumzia Murtaza Mangungu, lakini huku namzungumzia mzee wetu Crescentius Magori. Hao ndio Simba, lakini tulikuwa naye Julio ambao umeweza kuisikiliza sauti yake vizuri tu akifafanua baadhi ya vitu, lakini moja ya kauli ambazo amezitoa zimekuwa mjadala kwa sasa ndani ya nchi hii yetu ya Tanzania. Wengi tukiwa tuna mashaka, je, kama tunamwajiri mtu ambaye ana uwezo wa kuuza mechi ataweza kufanya kazi yake kwa uweledi kama kocha?
Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim, lakini nyuma ya kamera wapo miamba wawili wanaisimamia kweli kweli, si mwingine ni Alpha na Mr. Paco. Tukutane wakati mwingine panapo majaliwa. Bye bye.